Asalamu alaikum, ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo naenda kuongelea kuhusu tafsiri za ndoto. Na nitaanza na ndoto za kujirudia rudia. Kuna hizi ndoto mtu akienda kulala anaota na inakuwa uzioni mara moja, zinakuwa zinajitokeza wakati kwa wakati. Na pia kuna ndoto zingine zile mtu anaota ndoto za uponyaji. Na hizi ni ndoto ambazo umeota kitu imefanyika pengine, alafu unakuta unaota mambo ya kuponya katika hizo ndoto zako. Na pia kuna ndoto za kitume. Na hizi ni ndoto zile ambao mara mingi unaota alafu mambo yanakuwa. Unaonyeshwa kitu na hicho kitu kinakuja kinakuwa sawa sawa na vile umeota. Hizo zinaitwa ndoto za kitume. Na pia kuna ndoto zingine ambazo ni ndoto za ishara. Zile unakuwa unaonyeshwa mambo katika usingizi, lakini inakuwa ni ishara ya vitu ambavyo vitatokezea ama vitakuwa. Sasa na katika hapo pia nitaenda kuongelea baadhi ya ndoto pia. Na ndoto ya kwanza ambayo nitaenda kuongelea ni kuhusu wakati unapoota, kwa mfano ndoto ya kupewa pesa. Ukiota unapewa pesa na mtu, inamaanisha kuwa utaaminiwa. Inamaanisha utapewa dhamana uweke, na uende ikawa pengine katika biashara ama kazini. Na kama utaota ni wewe unampa mtu pesa, basi ujue dhamana yako yani iko sawa. Yaani kile kitu ulikuwa umekiweka ama dhamana yako yani iko safe ama iko sawa kwa Kiswahili. Na ndoto nyingine ambayo nataka kuzungumzia kwa leo ni ndoto ya kufanya mapenzi. Sasa ukiota unafanya mapenzi na mwandazimu, hiyo inamaanisha kuwa utapata mafanikio makubwa sana. Na inaweza kuwa ni kibiashara, inaweza kuwa ni katika kazi, na itategemea na kiwango cha yule mwendawazimu. Kama atakuwa ni mwendawazimu ambao pengine amecharuka sana, na mafanikio yako atakuwa ni hali ya juu zaidi. Na ndoto nyingine ambayo kuzungumzia leo ni kuota, ukiota kwa mfano kama unazungumza na mtu aliyekufa, huwa ni ishara kuwa wewe utaishi muda mrefu. Ama ukiota pia kama kwa mfano marehemu amekupatia kitu, mtu aliyekufa amekupatia kitu, ni kuwa utapata zawadi. Na pia kuna ndoto zingine kwa mfano kama ndoto ya shamba. Ukiota ndoto ya shamba mara mingi huwa ni mwanamke ama mwanaume. Na ukiota mazao, hiyo inadhamiria watoto. Sasa, na tukienda katika ndoto hizi zaidi ni kuwa ukiota kwa mfano mambo unahesabu pesa. Unahesabu pesa nyingi sana, hiyo ujue ni ishara ya migogoro. Utapatikana migogoro mingi katika maisha yako. Na kwa mfano pia kuna ndoto nyingine ya kuhusu meno. Ukiota kuwa umeng'oa meno yako ya juu, hiyo ni ishara pia ya faida. Lakini ukiota ni meno yako ya chini, inamaanisha utapata uchungu na mfaidhiko. Na pia kuna ndoto nyingine ambayo ni ndoto ya kwa mfano kama ukiota mambo ya majini. Ukiota kuwa umeona jini katika ndoto zako, jua hapo ni mambo ya uongo, uchawi, wizi, kukosana, ama pia kuibiwa, na pia uende ukatapeliwa kwa nyumba yako. Na pia kuna ndoto zingine kama ndoto za maji. Ukiota kwa mfano kama ndoto ya kuchota maji, inamaanisha kuwa ni ishara ya furaha, ndoa, pesa, mafanikio. Na ukiota mambo ya maji na yawe umeota kwa yale maji yamemwagika, hiyo ni ishara kuwa mambo yako yatavurugika. Sasa kwa leo nitaachia hapa na natumai mmenielewa, na kama kutakuwa kuna maswali yoyote naomba mniulize. Na pia msisahau kusubscribe channel yangu ama video yangu. Jioni njema, shukran sana.